Pia kabisa kwamba nchi yetu itaendelea kuwa ya amani wakati huu wa kampeni, siku ya kupiga kura na baada ya matokeo kutokea. Na yeye amesema kwamba nchi yake ingependa kuona tunaendesha uchaguzi huu katika hali ya amani, usalama, haki na uhuru. Na mimi ninapozungumza nao pia nazungumza nao kwa sababu pia tuna serikali na tunatekeleza ilani, na kwa hiyo tuna jukumu la uongozi. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana nimezungumza hapa, tumezungumza mambo pia ambayo sio ya uchaguzi.
Wenzenu Mozambiki wanajua kwamba Tanzania kuna kazi kubwa ya sasa, kazi ya kampeni kutegemea uchaguzi, na wanauhakiki kwamba kazi hii inaendelea vizuri, uchaguzi unafanyika vizuri mpaka tarehe ya uchaguzi. Wanalinda kwamba vinaendelea vizuri na kupongeza kazi inafanyika sasa.
Ni wapongeze wa Tanzania ndugu zangu kwa kuendesha kampeni ya amani. Tumeona sisi kama ndugu zenu kwa unajua wakati wa kampeni na siasa mara nyingine kuna shida mara nyingine, lakini mmeendesha kampeni zenu kuongea sera, kuongea ni vipi mnataka kuendesha Tanzania baada ya uchaguzi. Kwa hivyo uchaguzi wa amani, sisi wa ndugu zenu wa Kenya ndo tunamuombea kwanza. Amani, amani, amani. Na hakuna nchi ambayo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inajua umuhimu wa amani kuliko Tanzania.
Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli mtegemee kabisa kwamba matokeo na ushindi wa CCM ni mkubwa kuliko ilivyowahi kutokea katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tunashindana na vyama dhaifu, vyama vilivyogawanyika, vyama vipya. Na sisi ni chama kikongwe, chama imara, chama ambacho kina umoja zaidi. Na kinachotupa nguvu ni kwamba mwaka huu hatuna migogoro ndani ya chama, tumeshikamana. Na hiyo umeiona wakati tunateuana. Tulikuwa na wagombea zaidi ya 40,000 na wote ndio wamepanga kamati za ushindi. Yaani wagombea wote wanamtafutia yule aliyeteuliwa.